Mingi sana na inafanya watu wengi wanauana, siri inafanya watu wanarogana, siri ya siri ya.
Yaani mpaka sasa ndo unaosha vyombo?
Ndiyo ndugu wangu, najua mambo mengi muda mchache.
Na ndio maana vinakupita vitu vingi vya duniani.
Mengi gani hayo ananipita mimi? Hebu nijaze kwanza.
Si huyo bi mzuri nimekutana naye huko, yuko na bonge la mbaba hivi fulani hivi fupi fupi jeusi. Nakwambia kimefuatana naye tena kimeshikana mkono bega. Wewe Sielewi Mkongo, Mburundi, sijui.
Kimemlamba.
Nikwambie.
Kageuka gari la taka, anabeba kila aina ya vifurushi.
Mimi mwenyewe nimeshangaa, yani nimeshtuka kuwaona. Nikajiuliza, kwani mume wake hayupo?
Mume wake wewe unamjua, hatafuti kazi, hatafuti mishemishe, yupo tu nyumbani na ndio maana namkuta yote na hapo bado.
Hey, shoga yangu. Yaani mimi hapa yani cha kukwambia sina mengi cha kufanya, maana umbea sio kazi dada. Kazi kusutu. Naondoka zangu ndani.
Haya, wewe nenda ndani, mimi namaliza nakuja huko huko umbea kwa ushahidi. Yaani nakuja huko huko unigia hata vinanunanu kidogo.
Vipi ile jambo langu mama? Mbona kimya?
Usijali ba mpenzi, nitakupatia, nipe kama siku 2 tu, nasubiria tu nipokee hela yangu ya mchezo, nitakuwezesha.
Fanya kweli, si unajua. Sije nikaenda kupambana huko mimi nitakuwa tuonane ujue tutapishana ujue.
Usijali mpenzi wangu, mimi nitakupa pesa. Hata kama kijumbe hajanipa, kesho nafuatilia pesa zangu za mkopo. Nikishachukua tu nitakugaia. Si unanijua mimi sina mbambamba.
Ah, ni kweli. Kwa hiyo sasa sema nini? Tutaonana baadaye maana naona mchawi wangu anakuja.
Ila naomba jioni usije ukanizingua.
Haina noma.
Jumbe.
Namba.
Yule si mke wa mtu yule?
Hapana.
Ni mara ngapi nakwambia kuhusu hili swala? Eh? Mke wa mtu ni sumu. Eh? Jumbe. Nizungumze na lugha gani? Ni bora utafute kazi za kufanya au biashara kuliko kutembea na wake za watu.
Kaka, kwa kazi gani kaka? Eh? Ile kazi ulioniambia kwenda kufanya kazi kiwandani. Mimi siwezi kwenda kufanya kazi kiwandani kaka. Masaa 12 nalipwa 5,000. Kazi gani ile kaka? Eh? Ile ni kazi ya kujitesa. Si bora nikiwa na mshangazi masaa 2 nalipwa 20,000 au 30,000. Eh? Mimi siwezi kufanya kazi ya kwenda kiwandani kaka. Siwezi. Ile kazi za wanawake kaka. Mimi siwezi kwenda kufanya kazi kiwandani.
Wewe unaongea nini? Yaani mtoto wa kiume kabisa unasema huwezi kufanya kazi kiwandani? Eh? Kumbe wewe sikio la kufa. Waswahili wanasema mkataa pema pabaya pamuita. Naona wewe pabaya panakuita. Sasa endelea na upumbavu wako na huo ujinga unaoendelea nao kutembea na wake za watu, kitakukuta kitu. Sawa?
Wewe endelea na ujinga wako, na ikitokea usinifuate na kuniomba ushauri wala kutaka jambo lolote kutoka kwangu, kwa sababu najaribu kukushauri mdogo wangu uache hizo habari. Unajiona wewe una akili nyingi, umeliona jua kushinda mimi. Endelea
Kaka, poa tu.
Ndio nakwambia hivyo.
Mama nifungulie. Mama nifungulie.
Hivyo mtoto unataka nini? Si nimekwambia subiri hapa nje ndani na mgeni.
Huyo mgeni gani hasa ataka kuonekana unamficha ndani kama vipisi vya bangi.
We mtoto koma, mimi mama yako, umesikia wewe? Usiniambia maneno, mimi mama yako. Kaa hapo subiri ndani nina mgeni mimi.
Mwanangu we, yani kama mlivyosikia hapa, mimi nipigwa simu ya kazi. Lakini hii kazi hela yake sio nyingi sana, lakini jamani, kwa hali iliyokuwa sasa hivi hali ngumu sana. Kwa hiyo sasa tusiache kazi. Mwenye panga, mwenye jembe, mwenye shoka akachukue, tukapigeni kazi. Jua linazama hili.
Kabambi. Kabambi. Kabambi.
Unasemaje wewe? Huoni kama mimi hapa nipo na rafiki zangu hapa.
Njoo mara moja ndugu yangu.
Sasa mimi nije hapo kufanya nini?
Ah, basi sawa. Nilikuwa sitaki nimwage mchele kwenye kuku wengi. Sasa basi, kila siku nakwambia wewe uniamini. Sasa leo twende mwenyewe nyumbani ukajionee kinachoendelea.
Kwani nyumbani kuna kitu gani? Sinaongea na wewe, nyumbani kuna kitu gani?
Kabambe, kibu usicholewa. Babu jinga inama ufikiri. Mali yako inaliwa huko.
Mama, yaani umechangamka.
Ndio uswazi huku. Sikia uswazi ndio huku mwanangu.
Ila pazuri tu.
Eh.
Sasa ni bado mbali sana?
Ah, tunakaribia kufika sasa hivi. Tunafika, sio mbali sana.
Sawa.
Wewe vipi? Mbona sikuelewi? Una tatizo gani? Una tatizo gani niambie? Eh?
Pole mama, hujaumia?
Ah, sijaumia mwanangu, sijaumia.
Atakuwa na matatizo yake, anahitaji msaada. Tuondoke.
Toto. Mambo. Mambo.
Achana naye.
Siria, siria, siri. Kweli mapenzi ni mdudu asikia, akikung'ata husikii lolote, anafanya moyo uende mbio, akisimama hutembei kokote. Siri, siri imebeba mambo mengi sana, inafanya watu wengi wanaumana. Siri inafanya watu wengi wanarogana. Siri ya siri imebeba mambo mengi sana, na inafanya watu wengi wanauana. Siri inafanya watu wanarogana. Siri ya siri ya